أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo ni siku yetu ya Jumatatu, na siku ya leo kawaida huwa tunasoma kitabu Sharhu Hilyati Talib al-Ilmi, lakini kwa mnasaba wa wiki iliyopita siku kama hii ya leo tulisema kwamba siku hizi chache ambazo zilikuwa zimebakia tutakuwa tunaishi katika nasaha au muhadhara ambao tulioupa unwani inayosema husnul khulqi. Kwa hiyo leo itakuwa ni majlisi ya pili. Majlisi ya kwanza imekwisha kumalizika, na leo itakuwa ni majlisi ya pili ambayo itakayokuwa inazungumzia husnul khulqi, tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Na ieleweke na ifahamike al-akhlaqul karima, tabia ambazo zilizokuwa tukufu, karima, karimifu, wasifati alhasana, na sifa ambazo zilizokuwa nzuri. Lahu i'tibarun kabir fi dini llahi ta'ala. Ieleweke na ijulikane na ifahamike kwamba tabia ambazo zilikuwa tukufu, tabia ambazo zilikuwa nzuri, mtu akawa anasifikana kwa sifa zilizokuwa nzuri, jambo hilo lina mazingatio yalikuwa makubwa sana fi dini llahi, katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha kanat al'alaqatu baina al-khaliq wal makhluq, itakapokuwa kwamba mahusiano na mafungamano baina ya muumbaji na baina ya viumbe, tabanna ala al-iman, panajengeka juu ya iman, wal ikhlas, na ikhlas, wal mutabaati, na jambo la kufuata. Fa inna alaqati al-makhluqin, basi kwa hakika yale mafungamano na yale mahusiano, fima bainahum, katika yale mahusiano ya viumbe, katika yale ambayo yalikuwa baina yao, yubna aghlabuha ala asasi al-akhlaqi was-suluk, hujengewa aghlabu yake mahusiano ili yawe mazuri baina ya kiumbe na kiumbe, baina mwanadamu na mwanadamu, baina huyu na yule, baina muislamu huyu na muislamu yule. Aghlabu yake mahusiano hayo na mafungamano hayo ambayo yalikuwa baina yao yanajengewa ala asasi al-akhlaqi, juu ya msingi wa tabia, wasuluki, na suluki ambazo mtu alizokuwa nazo, mienendo ambayo ilikuwa mizuri. Lidha, kwa ajili hii, akhbara an-nabiyu, ametoa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna albirra, ya kwamba wema, husnul khulqi. Pale alipoulizwa kuhusiana na nini wema, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wema ni tabia njema. Bal jaala an-nabiyu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amejalia husna alkhulqi, amejalia tabia njema, min abwabil khairiyya, ni miongoni mwa milango ya khairi. Qala Abdullah ibn Umar, Amesema Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, lam yakun Rasulullah, hakuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam fahishan wala mutafahishan, hakuwa mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwenye kufanya machafu wala mwenye kutaka watu wafanye machafu wala kuwa ni mwenye kuendea machafu. Hakuwa mtume hivyo sallallahu alaihi wasallam. Ameepukana na kila aina ya uchafu, ameepukana na kila aina ya ubaya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana yaqul, na mtume alikuwa akisema, inna min khiyarikum, kwa hakika katika wale wabora wenu, ahsanuhum akhlaqan, hakika katika wale wabora wenu ambao walikuwa wametangulia mbele katika upande wa Allah subhanahu wa ta'ala, na wakawa wao wapo katika daraja ya juu na daraja iliyokuwa nzuri, ahsanuhum akhlaqan, mtume anasema ni wale ambao wenye tabia ambazo zilizokuwa nzuri. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Wa akhbara alayhi salatu wassalam, na mtume akatolea habari alayhi salatu wassalam, anna husna alkhulqi, kwamba uzuri wa tabia, afdalu ma u'tiya almuslim, ni jambo bora ambalo muislamu alikuwa amepewa. Dalili ya hayo, an Usama ibn Sharik qala, kutoka kwa Usama ibn Shariki amesema, qalu, amesema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah. Kwa maana masahaba wamemuuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia, ewe mtume wa Allah, ma afdalu ma u'tiya almar'u almuslim, ni kitu gani ambacho kilichokuwa bora alichopewa muislamu? Qala, mtume akasema, husnul khulqi, katika jambo ambalo kwa bora, katika jambo ambalo lilikuwa tukufu, jambo ambalo lilikuwa na hadhi ambayo ilikuwa kubwa, ambalo jambo hilo amepewa muislamu, husnul khulqi, ni tabia njema. Hadithi akhrajahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad hadithi hiyo. Fama kana hadha al-ihtimamu minhu bihusnul khulq, haikuwa ushughulikiaji wake, hakuwa huu ushughulikiaji wake mtume sallallahu alaihi wasallam katika bihusnul khulqi, kushughulikia kuhusiana na tabia njema, illa li'idhami manzilatihi, isipokuwa kwa ule ukubwa wa daraja zake hilo au hilo jambo la mtu kujipamba na tabia nzuri. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam hakutilia umuhimu ambao ulikuwa mkubwa sana katika kuhimiza umati wake kwamba wajipambe na tabia ambazo zilikuwa nzuri, isipokuwa ameyafanya hayo kwa kuwa kwamba hilo jambo ambalo la tabia nzuri lina daraja kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa wa huwa sababu liqurbi min Allah ta'ala, vipi siwe hivyo na hali ya kuwa jambo la mtu kuwa na tabia njema ni miongoni mwa sababu za mtu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa naili mahabbatihi, na vile vile ni sababu ya mja kupata yale mapenzi yake Allah jalla jalaluhu. Dalili ya hayo, fa'an Abi Tha'laba al-Khushani, kutoka kwa Abu Tha'laba al-Khushani radiyallahu anhu, anna Rasulullah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema, inna ahabbakum ila Allah wa aqrabakum minni, hakika yule ambaye mwenye kupendeza zaidi kwa Allah katika nyinyi na yule ambaye alikuwa karibu zaidi na mimi, ahsanukum akhlaqan, ni yule ambaye alikuwa mzuri wenu wa kitabia, yule ambaye alikuwa yeye amejipamba na tabia zilizokuwa nzuri, ambazo tabia hizo zimeelekezwa katika Uislamu, yeye akaamua kujipamba na tabia hizo na akajiondosha na zile tabia ambazo Uislamu unazisema vibaya, huyo atakuwa na mapenzi makubwa sana ya kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na huyo atakuwa karibu sana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdausi al-A'la. Hadithi akhrajahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad, wa sahahu Ibn Hibban, na akaisahihisha hadithi hiyo al-Imam Ibn Hibban. Waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume akaendelea tena kusema kuhusiana na jambo la kujipamba Muislam na tabia zilizokuwa nzuri, akasema ahabbu nnasi ila Allah, mtu ambaye anapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ahsanuhum khulqa, ni yule ambaye mwenye tabia ambazo zilizokuwa nzuri.
Huyo ni mtu ambaye anapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi akhrajahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad. Wa husnul khulqi, na tabia njema, kadhalika tariq, vile vile ifahamiki kwamba ni njia, yusilu ila kamali al-iman. Mtu akijipamba na tabia njema, basi afahamu kwamba jambo hilo ni njia, kwamba yeye anaipita njia ya kumfikisha katika jambo la kukamilisha ile imani yake, ya kuwa imani yake kuwa ni yenye kukamilika. Kama qala an-nabiyu, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam pale aliposema akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa, muumini ambaye alikuwa amekamilika zaidi kiimani ni yule ambaye alikuwa mzuri wao wa kitabia. Hadithi akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi. Wa ya'dhumu sha'nu al-akhlaqi al-hasana, na jambo la tabia zilizokuwa nzuri linakuwa kubwa, hata yakuna sahibuha, mpaka anakuwa yule mtu wake ambaye yeye alikuwa na tabia njema, fi ibadatin daimatin, anakuwa katika ibada ambazo zilizokuwa zenye kudumu siku zote, anahesabika kwamba mtu huyo anakuwa katika ibada. Yuadilu darajata as-saim, ibada hiyo inalingana na daraja ya yule ambaye mfungaji, alqaim, ambaye alikuwa mkazi. Ma annahu qad la yakunu mujtahidan fi nawafil alibadat, pamoja na kwamba yeye huenda akawa kwamba si mwenye kujitahidi katika zile ibada za sunna, lakinahu adraka dhalika bikhulqihi, lakini yeye huenda akadiriki hayo kwa zile tabia ambazo alizokuwa iko nazo katika tabia ambazo zilikuwa nzuri. Liqauli nabii, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, innal mu'mina, hakika muumini, la yudriku bikhulqihi, muumini atakuwa ni mwenye kudiriki kwa zile tabia zake, darajata saimi alqaim, daraja ya yule mfungaji alikuwa mkazi tena mwenye kuamka usiku, mwenye kufanya ibada, basi daraja yake itakuwa inakurubiana na mtu huyo kwa zile tabia ambazo ni kwa nzuri aliojipamba nazo tabia hizo, kwa sababu yeye si mwenye kugombana na watu, yeye si mwenye kuwatolea ujuba watu, yeye si mwenye kufanya mambo haya na yale, labda ya wizi, labda ya sengenya, labda katika mambo ambayo yalikuwa mabaya haya na yale, yote hayo amekuwa ni mwenye kujiepusha nazo, mwenye kujiepusha nayo. Kwa hiyo mtu huyo daraja yake inakuwa ni kubwa sana. Na mtu kujipamba na tabia ambazo zilikuwa nzuri, basi ni jambo ambalo lilikuwa sio jepesi, yaani ni jambo sio jepesi kama vile ambavyo wanadhania wengi wa watu wanaona kama, lakini ni jambo ambalo lilikuwa zito, na linahitaji jambo hilo muhanga ambao wa hali ya juu, ambao muhanga huo mja huyo akiwa yuko nao ndiyo atafikia katika pahala ambapo alipokuwa pazuri pakuhesabika kwamba yeye ni mtu ambaye alikuwa amelipata jambo la kujipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Wal akhlaqul hasana, na ifahamike tabia ambazo zilizokuwa njema, tafqulu mizan au tuthaqilu almizan alabdi, yani tabia zilizokuwa njema huifanya mizani ya mja kuwa ni nzito, fi wakati, katika wakati, yakunu ahwaju ma yakunu ila ma yafqulu mawazinu, katika ule wakati ambao yeye anahitajia mja huyo mizani yake ya amali iwe ni nzito sana, pale ambapo atakapokuwa yeye sasa kashafika siku ya kiyama na anahesabiwa matendo yake, na tayari katika kuhesabiwa kwake anahitaji nini? Anahitaji thawabu. Sasa zile thawabu zile ambazo anazozihitaji, anahitajia kwamba thawabu zizidi yale makosa yake. Kwa hiyo kitu gani ambacho kitakachosaidia kwamba tabia, yani kitu gani kitakachosaidia ambacho kitafanya mizani yake ya amali iwe ni kubwa? Ni zile tabia zake ambazo alizokuwa iko nazo katika tabia nzuri. Bal jaa alkhabaru, bali imekuja khabari, bi anna husna alkhulqi, ya kwamba tabia zilizokuwa njema, huwa afqalu al-a'mali salihati fil mizan, kwamba tabia zilizokuwa njema ni amali ambayo ilikuwa ni nzito sana, njema tena ilikuwa kubwa sana katika mizani. Waqad qala an-nabiy, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amesema, Ma shay'un athqalu fi mizani almu'min yawm alqiyama min khuluqin hasan, hakuna kitu ambacho kitakachokuwa kwamba kina uzito mkubwa sana siku ya kiyama katika mizani ya mja min husni alkhulqi au min khuluqin hasan, kuliko zile tabia ambazo zilizokuwa njema ambazo muumini huyu alikuwa yuko nazo, amejipamba nazo. Katika amana unakuwa ni muumini, unakuwa ni mwenye tabia nzuri. Ukikabidhiwa amana ya mtu unakuwa mwenye tabia nzuri. Kadhalika katika hali ambazo zilizokuwa tofauti tofauti, labda umekaa na ndugu zako, basi huyu ni mwenye kuwakera, huyu ni mwenye kuwaibia, huyu ni mwenye kuwafanyia maudhi haya na yale, na watu wanasema mtu fulani bana, huwezi ukapata baya lake kwa vile ambavyo alivyokuwa yeye amejipamba katika tabia zilizokuwa nzuri. Lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye watu wanakuombea ufe, wanakuombea kwamba huyu bora aondoke, asiwe pamoja na sisi, awe mbali na sisi, na mtu akifa sampuli kama hiyo, tena watu wengine wanashereheka, kwa pengine wanafanya na mambo yao ya kibidaa ya maulidi ya khitma, wanaulizwa mbona unafanya maulidi? Tunashereheka kwa kufa yule jamaa mgomvi wetu yule, kwa sababu alikuwa hapa yeye kibaka kama yeye hakuna, mwizi kama yeye hakuna, mzinifu kama yeye hakuna, mambo haya na haya, hakuna mtu ambaye ana tabia kama za kwake. Sasa vipi tusishereheke? Vipi tusifurahike kuondoka mtu kama huyu ambaye alikuwa na tabia zilizokuwa mbaya, haziendani na sisi? Kwa hiyo isifikie hivyo muumini akawa kwamba watu wanashereheka kwa kule kuondoka kwake. Hadithi akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa qala hasanun sahih, na akasema al-Imam Tirmidhi hadithi ni hasan sahih. Wa husnul khulqi, na ifahamike vile vile kwamba tabia zilizokuwa nzuri kadhalika min aqwa al-asbabi, ni miongoni mwa sababu ambazo zilizokuwa kubwa sana, allati, sababu ambazo tudkhilu aljannata, ambazo sababu hizo zitamwingiza mtu peponi. Faqad suila an-nabiyyu, kwa hakika aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akaulizwa akasema, ma aktharu ma yudkhilu an-nasa aljannata, kitu gani ambacho kilichokuwa kingi na kilichokuwa kikubwa ambacho kitamwingiza mtu peponi kwa wingi au kwa wepesi sana? Faqala, Mtume akasema, taqwallahi, jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mja kuingizwa peponi kwa kule kutekeleza amri za Allah na kuacha makatazo yake. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusema maneno hayo akasema, wa husnul khulqi, na tabia zilizokuwa nzuri. Kwa maana mtu akawa anatekeleza amri za Allah na anaacha makatazo yake na akawa anajipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Qila, pakasemwa, fama aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara, na kitu gani ambacho kitakachowaingiza kwa wingi watu motoni? Qala, akasema, aljawfani, ni tundu mbili, kwa maana sehemu mbili ambazo zilikuwa ziko wazi. Hizi ni sehemu ambazo zitakazoingiza watu motoni kwa wingi. Baadaye akataja alfamu, mdomo, ambao huu mdomo uko wazi huu, jauf, maana yake kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa ndani kisha iko wazi, mdomo. Kwa maana watu utawaingiza motoni kwa wingi kwa kule kusema uongo, kwa kule kunyima haki ya huyu, kunyima haki ya yule, kwa kutumia mdomo wake na kuzungumza maneno ya kutia fitna baina huyu na yule, na kuzungumza maneno ambayo yalikuwa mabaya ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Mdomo, na huu mdomo mtu anatakana kwamba ajitahidi ya udhibiti, ajitahidi kwamba asiwe anazungumza isipokuwa lile ambalo lenye kumpendezesha Allah subhanahu wa ta'ala, na kama hana jambo la kuzungumza basi ni bora, ni vyema anyamaze. Na Mtume sallam ameyasema hayo, amesema katika hadithi ile ambayo ilikuwa maarufu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, basi aseme maneno ambayo yalikuwa mazuri au anyamaze. Katika hadithi nyingine Mtume sallam amesema, as-samtu hikmatun wa qalilun fa'iluhu, kunyamaza kimya kuna hikma kubwa, lakini ni wachache sana wenye kuliweza jambo hilo na wenye kulitekeleza jambo hilo la kunyamaza kimya. Bali mtu yeye ndiyo atasema yakupwa na kujaa, atazungumza haya na yale, hali ya kuwa kwamba kulikuwa hakuna haja ya kuzungumza.
Na baadhi ya kati kwamba mtu anapewa siri kwamba hii anaambiwa ni siri usizungumze, basi yeye anatatazika, anagagazika, anapata uzito, anakwenda huku na kule, alimradi yeye anataka kuitoa siri, lakini anajisikia dhiki, anajisikia hivi. Kama mmoja yeye aliambiwa kwamba hii siri, amemkuta mtu amefanya jambo fulani, akamwambia hii siri yangu usitoe na mimi nakupa zawadi hii. Basi jamaa kenda, lakini anaumia ndani ya moyo, anasononeka, anataka kuitoa ile siri, akaona mimi siwezi bana. Akamfuata akamwambia mimi siwezi bana, zawadi yako hii hapa, siwezi mimi bana, bora nipumue tu. Kwa hiyo akaona bora afanye nini? Apumue, itoe siri ile. Tumefahamu kuonyesha kwamba kuna watu hawawezi kuweza kudhibiti siri ya siri ya mtu. Kadhalika vile vile wanasimulia katika visa vile ambavyo vinaandikwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini kwamba katika mfumo wa kuongeza mufradati za maneno, wasema kwamba kulikuwa kuna mfalme. Sasa huyo mfalme huyo alikuwa na nini? Alikuwa ana shakitoa ana nini? Ana pembe. Sasa yule mfanyakazi yule siku moja akafanya nini? Akamuona kwamba katika nini, kwa sababu pembe zake alikuwa akizificha. Kwa hiyo katika nini zile akaja kuziona siku moja pembe, akasema mfalme ana pembe. Sasa akamuona yule akamwambia, usije ukatoa siri hii, na ukitoa mimi nitakuua, nitakachokufanya utajua wewe. Kwa hiyo yule mfanyakazi yule akawa anagumia ndani kwa ndani, anaumia, anataka kuitoa ile siri, joto lishakuwa kubwa. Akaona bora ende zake mwituni huko. Akaenda zake mwituni huko, akesha akachimba shimo kubwa hivi, akesha akaona apumue, akasema mfalme ana pembe, mfalme ana pembe peke yake. Upepo ule ukachukua sauti ile, sauti ikaletwa katika mtaa, ikaingia mpaka kwa mfalme. Watu wakasikia mfalme ana pembe, mfalme ana pembe, mfalme ana pembe, mfalme ana pembe. Ehe, watu ikaenea ile taarifa pale mtaani. Kwa hiyo mfalme akajua kwamba huyu ni mtu fulani. Kwa hiyo akachukuliwa yule mtu akafanya nini? Akauliwa, kwa sababu aliambiwa asitoe siri, na yeye akafanya nini? Akatoa siri. Kwa hiyo miongoni mwa mtu kudhibiti ulimi wake, anapopewa siri basi asiwe ni mwenye kuitoa siri hiyo. Na kama mtu anakwambia kwamba nataka kupe siri, huwezi mwambia nisipewe jukumu hilo, siwezi kabisa mimi, mambo ya siri siyawezi. Simefahamu? Sema kabisa mimi siwezi kabisa, nitatoa tu mimi. Kwa hiyo tena hiari yake yule mtu, kama akizungumza akikwambia basi azungumze tu, lakini ushamwambia kwamba mimi siwezi. Kwa hiyo ulimi mtu atakana udhibiti. Walfarju, na utupu, yani ile sehemu yake mtu ya siri aidhibiti, isiingie katika pahala ambapo alipokuwa pabaya, katika jambo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, isiingie sehemu hiyo, kwa maana idhibiti. Na miongoni mwa kudhibiti sehemu ya siri, yani mtu umefikia umri wa kuoa aoe, ili adhibiti sehemu hiyo, na hana uwezo wa kudhibiti sehemu hiyo kwa kuoa, basi anatakana afanye nini? Afunge Jumatatu, Alhamis, masiku meupe, ajitahidi afunge, ajielekeze kwa Allah. Kadhalika vile vile kuiondosha kwenye vishawishi, kama yeye ni mwanamme ajiondoshe kwenye vishawishi vya wanawake, itapelekea kwamba sehemu hiyo istirike. Kuna baadhi ya watu wanaporudi majumbani, wametoka katika sehemu za kusoma, basi wao tena rafiki zake wakubwa mtu ni wanawake, na anawekwa katikati, yani akishapigwa makofi, hey, umerudi kusoma eh? Yani amewekwa katikati, yani wanawake, akisha anapigwa nini? Anapigwa makofi, yani tulikuwa tunakusubiri kwa hamu, yani shoga yetu wewe, yani unasema ushoga mwanamume mwanamke, kumbe ni mwanamume bana, kaekwa katikati, akisha hapo tena story tu kwenda mbele yani. Basi rafiki yangu kule markazi kule, Fatuma kule markazi kule, mtihani. Maana nilikuwa nataka nije hapa, natamani nifike hapa nikuhadithieni story hizi na zile. Yaani yeye mwenyewe ajisikia furaha kabisa. Mtu huyu anaitwa Zirun. Anaitwa Zirun, kwamba yeye anapenda kukaa na wanawake sana, na mwisho wake hata tabia zake zinabadilika, zinakwenda mwisho zinakuwa tabia za kike. Akicheka mara utaona macho kapeleka juu, mara utakuta mkono huu hauko vizuri, yani ukikazanishwa hivi basi utaona ushaniumiza, kwa sababu wanawake viungo vyao vinakuwa ni laini. Sisi tumefahamu viungo vyao vinakuwa ni laini. Sasa ukiona kwamba mtu mara akicheka anacheka ile ya haraka, anarembusha macho juu, fahamu kwamba huyu mtu anapenda kukaa na nani? Na wanawake. Mwanamume anatakana macho yake yawe yamekazana, yaani hata Kiangalia hivi kicheka, yule jamaa mwanamume. Simefahamu? Lakini sio kwamba mtu anacheka kisha macho ampeleka juu kisha anarembusha macho, huyo ana mitihani, anakaa na nani? Na wanawake. Sasa wewe unatekana kwamba vile vishawishi vya wanawake uwe mbali navyo, usikae na wanawake. Na tukizungumza usikae na wanawake, maana wale ambao unaweza kuwaoa, sio kwa pengine labda una mama yako anakuambia msaidie kazi, unamwambia mama, tumeambiwa tusikae na wanawake kule darasa, tumeambiwa tusikae na wanawake, mimi niache nikacheze mpira sasa hivi. Sio hivyo. Au kwamba labda dada yako anataka kutume, au halo yako anataka kutume, au anataka kuambia jambo. Hao ni watu wa karibu wa familia yako. Lakini wanawake wale ambao kwamba wewe unaweza kuwaoa usikae nao. Na ikiwa mwanamke vile vile na yeye hatakikani kwamba akae na wanaume, na vile vile wapo baadhi ya wanawake utakuta kwamba baraza yote ni wanaume, akisha yeye yuko katikati, kisha hapo tena story tu kwenda mbele na vitu kama hivyo. Kama kuna sehemu moja hiyo kwamba kuna mwanamke hapo yeye ndo kaikwa peke yake na story na mazungumzo, wewe unafikiria kuna kheri gani pale? Kuna mambo machafu tu yanafanyika pale, sababu utakuja ushetani huu, utakuja ushetani ule, utakuja ushetani ule, hatimaye mtu ataingia katika jambo ambalo lilokuwa ovu kubwa zaidi na la kumwasi Allah zaidi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika vitu ambavyo vitakavyomuingiza mtu motoni sana, basi ni mdomo na utupu wake. Hadithi sahahu Tirmidhi wal Hakim wa Ibn Hibban. Wayuta sahibu alkhuluqi alhasan, na hupewa yule mja ambaye alikuwa ana tabia zilizokuwa nzuri, hupewa mja yule ambaye alikuwa ana tabia zilizokuwa nzuri, baitan fi a'la aljanna, hupewa yeye pepo au pewa nyumba katika daraja ya juu katika zile pepo. Jazaan, yani hicho kuwa ni kilipo, kwa maana jazaan, hayo ni malipo ambayo atakokuwa anaendana na zile tabia ambazo zilikuwa nzuri. Litarqihi fi maali al-akhlaq wa makarimiha, kwa ajili ya kupandishwa yeye katika kwa zile tabia zake ambazo zilikuwa kubwa na tukufu, atapandishwa daraja iliyokuwa kubwa kabisa. Na kitakachompandisha ni nini? Ni zile tabia zake ambazo alikuwa nazo, kwa sababu ni amali ambayo ilikuwa kubwa sana. Someni adhana isha kabisa biidhnillah tabaraka taala. Naam. Kwa hiyo ifahamike kwamba tabia njema mtu akiwa iko nazo, huyo mtu anakuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Ndio anasema ahlul ilmi kwamba wayuta sahibul khulqi alhasan, na upewa mtu ambaye mwenye tabia zilizokuwa nzuri, baitan fi a'la aljanna jazaan, yani hupewa nyumba katika daraja ya juu ya pepo kuwa ni malipo hayo. Lituraqihi, ili kumpandisha yeye fi maali al-akhlaqi, katika zile tabia ambazo zilikuwa kubwa tukufu, wa makarimiha. Faqad rawa Abu Umama, na kwa hakika amesimulia Abu Umama radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ana zaimu bibaiti fi rabadil janna, mimi ni kiongozi katika nyumba katika vile viwanja vya peponi, katika sehemu za peponi. Liman taraka almiraa, kwa yule ambaye mwenye kuacha mijadala, kwa yule ambaye mwenye kuacha kujadiliana. Wa in kana muhiqqan, hata ikiwa anastahiki katika yale ambayo alokuwa yeye anataka kujadiliana nayo, lakini akaona kwamba nyamaze kimya, asijadiliane na wale watu, basi huyo atakuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo. Wa baiti fi wasati aljanna, na vile vile nyumba katikati ya pepo ataipata. Liman taraka alkadhiba, kwa yule ambaye mwenye kuacha uongo. Wa in kana mazihan, hata ikiwa kwamba yeye alikuwa anafanya mizaha akaacha uongo, akajiepusha na jambo la kuzungumza uongo. Wa baitun fi a'la aljanna, na pepo itakuwa iko juu ya pepo, yani kwamba na nyumba itakuwa iko juu ya pepo. Liman hassana khuluquhu, kwa yule ambaye mwenye kuzifanya tabia zake kuwa ni nzuri, akajitahidi akajipamba na tabia zilizokuwa nzuri. Hadithi akhrajahu Abu Daud, ameisimulia al-Imam Abu Daud wa Tirmidhi, na vile vile amesimulia al-Imam Tirmidhi, wa hasanahu, na akifanya daraja yake kuwa ni nzuri. Kwa hiyo fahanian liman jamaa hadhihi albuyuti kullaha, Basi hongera na furaha iliyoje, na mtu huyo atakuwa katika hali iliyokuwa nzuri kwa yule ambaye atakayezikusanya nyumba hizi zote zikawa ni zake. Waqad warada, na kwa hakika pamekuja, anna almar'ata, hakika mwanamke mmoja, tazawwajat iddata marati fi dunya. Kwa hiyo huyu mwanamke ameolewa zaidi, yani zaidi ya mara moja, maanake ameolewa mara nyingi katika dunia. Fadakhalat aljanna, akaingia peponi huyu mwanamke. Wadakhala azwajuha aljannata, na wakaingia peponi wale waume zake wote. Tumeelewa? Yaani huyu mwanamke ameolewa na waume zaidi ya mmoja. Ameolewa na mume wa kwanza akafariki, ameolewa na mume wa pili akafariki, akaolewa na mume wa tatu akafariki, akaolewa na mume wa nne akafariki, akaolewa na mume wa tano akafariki. Hali kama hiyo, kama wewe ndio unaambiwa kamuoe mwanamke huyo kafiliwa na mume wa tano, unaona sitaki kwenda mimi na mimi pale nikafe. Maana mmoja yeye aliambiwa kwamba yuko bibi pale, nenda kamsitiri muoe. Akaambiwa kwani hana mume? Akaambiwa hana mume. Ehe, hana mume kivipi yani? Mume wake kafariki. Kwani kaolewa mara ngapi yule? Yule kaolewa na mume wa tatu. Kwa maana mume wa kwanza kamuoa kafariki, mume wa pili kamuoa kafariki, na mume wa tatu vile vile kafariki. Sema na mie nikienda pale nitakuwa ngapi? Nitakuwa wanne nikafe au vipi? Kwa hiyo mimi mambo ya kufa sasa hivi sitaki bwana. Kama wewe utakufa tu muda wako ukifika. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake wakiwa katika hali kama hiyo kwamba akiolewa na mume akafa, basi kama kuna nuksi fulani watu wanakuwa si wenye kuingia kuweza kumwoa mwanamke wa sampuli kama hiyo. Sasa huyu mwanamke huyo asema ameolewa yeye mara nyingi katika dunia. Fadakhalat aljannata, akaingia peponi. Wadakhala azwajuha aljanna, na vile vile wakaingia wale waume wake peponi. Fa innaha tukhayyaru, kwa hakika mwanamke huyo huikhiarishwa. Fatakhtaru ahsanahum khuluqa, basi mwanamke huyo huikhiarishwa, hupewa khiari achague katika wale waume wale, katika waume wale wote ambao walikuwa wameingia peponi, atapewa, ataambiwa kwamba mchague yoyote ambao unampenda. Kwa hiyo yeye moja kwa moja atamchagua yule ambaye alikuwa ana tabia nzuri aliyoishi naye duniani kwa tabia isiyokuwa nzuri. Na tabia zinapishana, inawezekana huyu akawa na tabia nzuri, lakini akaja mwingine akawa na tabia nzuri zaidi. Kwa hiyo nyinyi au wale wanaume ambao wanaoa wake ambao labda walikuwa wamefiliwa au walikuwa wajane wameachika, basi wajitahidi wajipambe kwa akhlaki ambazo zilikuwa nzuri zaidi, ili wakawe nao peponi pamoja na kumshinda yule ambaye alikuwa amepita kitabia. Na mara nyingi kwamba yule mwanamume au yule mwanamke ambaye alikuwa amefiliwa, kwa sababu mwanamke ambaye alikuwa ameachwa ndo ameachwa. Naam. Kwa hiyo tabia ambazo zilikuwa njema zinamfanya mtu awe katika manzila ambayo ilikuwa kubwa sana, na zinamweka katika pahala ambapo palipokuwa pazuri sana. Na mtu akiwa ni mwenye kujipamba kwa tabia ambazo zilikuwa nzuri, basi mtu huyo huwa katika pahala ambapo alipokuwa pazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Kadhalika vile vile hata kwa waja wa Allah, huyu mja atakuwa ni mwenye kusemwa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanakipenda kutoka kwake, nacho ni zile tabia zake nzuri alizokuwa yuko nazo, alizokuwa amejipamba nazo. Wa innama ju'ila husnul khulq fi adami alghadabi walhidda, lianna alghadaba walhidda yula, anasema kwa hakika pamefanywa tabia zilizokuwa nzuri kwamba ni katika ule wakati wa kukosekana ghadhabu na vile vile kukosekana jambo la ukali. Anasema kwa sababu vitu viwili hivyo yulidani vinazaa al-i'tidaa biliyadi, vitu viwili hivyo vinazalisha na vinatoa jambo la kufanya uadui, kwa sababu siku zote mtu akiwa na hasira, akiwa yeye ana hasira na akiwa yeye ni mtu ambaye alikuwa mkali mkali, yani ana ghadhabu ghadhabu, basi mtu huyo atakuwa ni mwenye kufanya uadui. Inawezekana akaja mtu akamzungumzisha mazungumzo ya kawaida tu, basi katika kule kumzungumzisha akamwambia sitaki, shakwambia sitaki, akisha baadaye akamtupia na tusi.
Hii ni nini? Hii ni itidaa. Huku ni kufanya wadui na huku ni kufanya nini? Huku ni kufanya dhulma. Au inawezekana ikawa mtu akasema saa maneno au akampiga mtu kibao, baadaye akamwambia bana, samahani sana, hasira tu zilikuwa zimenipanda. Sasa vile vile ni katika vitu ambavyo vyenye kufanyisha uadui mkubwa sana kukasirika. Kwa hiyo kukasirika mtu ikawa zile ghadhabu zake ziko juu, wakati ule tabia zinakuwa hazipo nzuri kwake. Kwa hiyo mtu vile vile anatakana ili awe na tabia zilizokuwa nzuri, aweze kumiliki ghadhabu zake, asiwe ni mwenye kukasirika mpaka ikapelekea kwamba zile hasira zake akachukua maamuzi ambayo kwa mabaya. Na kuna watu hasira zao ni kali sana, zinapowapanda inakuwa hapo hapatoshi, yani zinapowapanda zile tabia au zile hasira inakuwa hapo hapatoshi, na anaweza akachukua panga, anaweza akachukua shoka, anaweza akachukua mtaimbo, chochote kile ambacho kitakachokaa mbele yake, labda alikasirishwa na mtu, basi atamtokea na panga, atakwenda mpaka pale, yuko wapi huyo fulani huyo, ajifaye mtu sio, au ajifaye mwanamume sio, basi namtaka hapa atoke. Kwa hiyo yule akitoka tena hapo anaanza kumcharaza mapanga, anaanza kumpiga mapanga na vitu kama hivyo, wala iyadhu billah. Hizo zote ni hasira, na hasira hizo zinamtoa mtu katika tabia zilizokuwa njema, kwa sababu ndani yake kuna kujeruhi na kuchupa mipaka na kufanya adui. Kwa nini? Kwa kutumia mkono wakati mtu ana ghadhabu. Kadhalika waljarhu billisani sabban wa shatman, na vile vile kujeruhi kwa ulimi kwa kutukana na mtu kumtolea mbovu. Kadhalika vile vile jambo la kukasirika na mtu kuwa mkali, panazalikana kupitia hasira hizo alghiba, jambo la kusengenya. Ikiwa mtu hakuweza kumpiga au hakuweza kumtukana, basi atakwenda kukaa na wale ambao yeye anawakubali, anajua hawa ni watu wangu wa karibu, akasema mtu fulani bana mshenzi sana, kadha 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 kadha, kisha hapo tena anayatoa ya kupwa na kujaa. Wanamima, na vile vile jambo la kugombanisha, kwa maana mtu akiwa na hasira basi anakuwa ni mwepesi wa kugombanisha baina ya huyu na huyu. Walkadhibi, na kusema uongo. Yote hayo ni katika mambo ambayo yanakwenda kinyume. Anasema kullu dhalika yatanafa ma husnul khulqi, haya yote yanakwenda kinyume na zile tabia ambazo zilikuwa nzuri. Waqad qala al-Hasan al-Basri, na kwa hakika amesema al-Hasan al-Basri wa Abdullah ibn Mubarak rahimahumullahu ta'ala, anasema walipoulizwa kuhusiana na tabia njema wakasema kwamba huwa bastul wajhu, kwanza ni kuukunjua uso. Uso wako unatakana kwamba uwe ni mkunjufu, usiwe ni uso ambao uliokuwa umeuchuna. Unapokutana na ahali yako, mke wako, basi kuwa na uso mkunjufu. Au mwanamke anapokutana na mume wake anatakana awe na uso uliokuwa mkunjufu. Au vile vile mtu anapokutana na jirani yake anatakana kwamba awe na uso uliokuwa mkunjufu. Au mtu anapokutana na rafiki yake anatakana kwamba awe na uso ambao uliokuwa mkunjufu, asiweke nambari 11 katika uso wake, kwa sababu jambo la kukutana na ndugu yako Muislamu hali ya kuwa uso umeukunja, jambo hilo ni kwa mbali na tabia zilizokuwa njema. Kwa hiyo ili mtu ahesabike kwamba yeye ni mwenye tabia njema, basi kwanza papatikane bastul wajhi, kuukunjua ule uso, wa badhlul ma'ruf, na kutumia mema. Mema hayo ima kwa kutumia ulimi, mema hayo ima kwa kutumia mtu viungo vyake kumsaidia ndugu yake, au hata kama ana pesa anaweza kumsaidia ndugu yake, ima ndugu yake amezaliwa tumbo moja, au ndugu yake kwa maana jirani yake, au kwamba mtu tu amekutana naye njiani, basi ikawa kwamba ana uwezo wa kumsaidia, basi msaidie yule ndugu yako, au mwingine yeyote yule ambaye kwamba unajua kwamba huyu ni ndugu yako Muislamu, unaweza kumsaidia, msaidie. Kufanya hivyo kwamba wewe unahesabika kwamba ni katika jambo la kuwa na tabia zilizokuwa njema. Wakafu adha, na vile vile kujizuilia na maudhi. Yani maudhi, usimfanyie ndugu yako maudhi yoyote yule. Sawa mtu huyo ambaye wa karibu yako, ima awe mke wako, usiwe na maudhi kwa mke wako, au mwanamke ajitahidi asiwe na maudhi kwa mume wake, au mtu na jirani yake ajitahidi jirani asiwe na maudhi kumfanyia jirani mwenzake, au mtu na rafiki yake ajitahidi kwamba mtu na rafiki yake asimfanyie rafiki yake maudhi, au mtu na mwalimu wake ajitahidi kwamba mwalimu asimfanyie maudhi mwanafunzi, Wala mwanafunzi asimfanyie maudhi mwalimu wake, au mtu na baba yake ajitahidi mtoto asimfanyie maudhi baba yake. Kadhalika vile vile baba anatakana ajizuilie na maudhi kumfanyia maudhi mwanawe. Kadhalika mtu na mama yake vile vile ajitahidi asifanye maudhi mama kumfanyia maudhi mtoto, na mtoto kumfanyia maudhi mama, ajitahidi katika upande huo. Na mtu akijizuilia na maudhi kwa watu wote ambao walikuwa wamemzunguka, huyu anahesabika kwamba ana tabia zilizokuwa nzuri. Waqala alwasitiyu, na akasema Alwasitiyu rahimahullahu taala, asema huwa alla yukhasim wala yukhasam, kwamba hizo tabia nzuri ni mtu kwamba kuto kuleta ugomvi, yani yeye asiutafute ugomvi wala vile vile pasifunguke ugomvi kwake yeye. Min shiddati maarifatihi billahi, yani mtu kwamba asigombane na mtu, asiutafute ugomvi, wala vile vile asitokeze mtu akagombana naye na yeye sasa akatiribuka akauendea ule ugomvi. Kwa nini? Kwa sababu anasema min shiddati maarifatihi billahi, kutokana na ule ukubwa wa yeye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana ana utambuzi wa hali ya juu wa kumtambua Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo anajizuilia yeye, na kule kumtambua kwake Allah kunampelekea ajizuilie. Anaweza kaja mtu akamtukana, akamfanya wewe, mimi leo nataka ugomvi na wewe, akampiga piga, lakini yeye akajizuilia na wala asirejeshe ule ugomvi. Na haya aliyo kutokezea kwa Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, alikuja mtu pale akawa anamtolea mbovu, anamtukana, anasema haya na yale, lakini yeye alikuwa ananyamaza kimya. Mara Mtume sallallahu alayhi wasallam akatokezea pale. Baada ya kutokezea akaona zile hali, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anacheka, anafurahi kumuona sahaba wake Abu Bakari amenyamaza kimya, anatukanwa lakini harejeshi matusi. Mwisho yale matusi akaona mengi, akaona a, na yeye akarejesha katika ile mara mwisho. Basi Mtume akaondoka zake. Mtume akafanya nini? Akaondoka zake. Abubakari akamfuata Mtume sasa, akamwambia Rasulullah, yule amezidi tena. Akamwambia vile kunyamaza kwa ukimya, malaika walikuwa wao ndio wanamjibu, na malaika walikuwa wanafurahishwa na kile kimya chako ambacho wewe ulichokuwa umemnyamazia kimya, wamefurahishwa na mie, ndio maana ukaniona amefurahi, kwa sababu wewe hujafungua mlango kumfungulia shetani. Lakini ulivyoanza kumjibu tu, basi ndiyo ikawa mimi nikaondoka, kwa sababu malaika wameondoka, na mimi nikaona sehemu ambayo malaika hawapo, na mimi nikaona niondoke. Kwa hiyo yanapokujia maudhi, yanapokujia maneno, ili wewe usabike kwamba una tabia zilizokuwa nzuri, nyamaza kimya. Hata baadhi ya kati majumbani humo ambapo unamoishi, kwamba unakutana na hali tofauti tofauti, labda mtu anakutana na mke wake, anakutana naye katika hali ya maneno ambayo kwa makali, basi anapokuwa na maneno makali, wewe usirejeshe maneno yaliokuwa makali, yaani yale maneno yake makali, wewe nyamaza kimya, kwa sababu kunyamaza kimya kuna hikma kubwa sana, lakini ni wachache sana wenye kufanya hivyo. Atazungumza wewe ukisha kunyamaza kimya kwa wakati ule, basi umefanya shughuli zako kubwa tu, akiona kwamba yale mazungumzo hayana umuhimu wowote, unanyamaza kimya, ile inakuwa ni dawa, kwa sababu kitendo cha kuwa yeye yuko moto, maneno yake ni makali, na wewe vile vile maneno yako ni makali, moto kwa moto unazimana ha? Moto kwa moto unazimana, moto kwa moto uzimani. Huyu ana maneno makali na huyu ana maneno makali, yaani huyu anamtupia maneno huyu makali na huyu anamtupia huyu maneno makali. Mwisho wa siku moto unatiribuka, unawaka vup, watu wanavaana mwilini, wanapigana. Sasa wakipigana ndio unamkuta mtu katolewa kitori, mara akapigwa mitama, mara kitu gani kimefanyika, na hapo tena anafanyika mambo ambayo yalikuwa si ya sawa. Kwa hiyo mtu anatakana kwamba asihasimiane na mtu, asigombane na mtu, wala ugomvi ukianzishwa yeye asiuingie ugomvi huo. Nini kitakachokusaidia hicho? Ni ule ukubwa wa kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema huwa alla yukhasim, kwamba huyu mtu anatakana kwamba asihasimiane na mtu, wala yukhasam, wala vile vile pasipatikane jambo la mkhasama likatokezea yeye akaliingia. Min shiddati maarifatihi billahi, kutokana na ule ukubwa wa zile tabia zake, au kutokana na ule ukubwa wa kule kumtambua kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo akiwa katika hali kama hiyo, huyo anahesabika kwamba yeye ana tabia zilizokuwa nzuri. Wanakala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali, na kanakili al-Imam al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali An baadhi ahli alilm, kutoka kwa baadhi ya watu wenye elimu, qaulahu, kauli yake ambayo inasema husnul khulqi, tabia zilizokuwa njema, anasema kaadhmi alghaidh lillahi, kama mtu kuzizuia zile hasira zake na ghadhabu zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna pahala unaweza ukakerwa, kuna pahala mtu anaweza akafanya jambo ambalo jambo hilo sio zuri, labda mtu akakuzulia jambo la uongo au akafanya hichi akafanya kile, lakini wewe ukasema kwamba unazuia hasira zako lillahi ta'ala, basi wewe ni katika watu ambao wenye tabia zilizokuwa nzuri. Wa idharu, anasema idharu talaqati walbishar, anasema na vile vile kudhihirisha ule ukunjufu wa uso, yani uso wako ukawa ni mkunjufu kwa ndugu zako, na vile vile ukawa una bashasha. Illa lilmubtadi', akasema isipokuwa kwa mtu ambaye alikuwa mzushi, mtu wa bid'a, anafanya mambo ambayo yako kinyume na Uislamu, huyo ndio ambaye alikuwa kwamba usimuonyeshe bashasha wala usimuonyeshe ukunjufu wa uso. Walfajir, na mtu ambaye alikuwa muovu, vile vile usimuonyeshe bashasha katika ule uovu wake ambao yeye anaofanya, kwa sababu kitendo cha kumfurahia, kitendo cha kumwonyesha bashasha na kumkunjulia uso mtu ambaye anafanya maovu, anafanya maasi, basi ni kumtia nguvu katika yale maasi yake, awe ni mwenye kuendelea katika yale ambayo yeye alikuwa yuko nayo. Kwa hiyo tufahamu ndugu zangu Waislamu, Allah wabariki, kwamba tabia njema ni kitu ambacho kilichokuwa muhimu sana katika maisha ya binadamu, kwamba mtu anatakana ajipambe nalo jambo hilo. Wa hadha waznu husnul khulqi fi dini llahi ta'ala, na hii ndiyo mizani ya mtu kuwa na tabia zilizokuwa njema, kwa maana yeye anatakana awe ni mkunjufu wa uso, kadhalika awe ni mwenye kutekeleza haki kwa kila yule ambaye anastahiki kutekelezewa ile haki yake, kwa maana unamjua kwamba huyu anastahiki kutekelezewa haki na anastahiki kupewa ile haki yake, basi unatakana kwamba wewe uwe ni mwenye kumtekelezea haki, na ukimtekelezea haki yake, maana yake kwamba unahesabika wewe upo katika tabia zilizokuwa njema. Kadhalika kwamba kukunjua ule uso wako kwa ndugu yako Muislamu, basi vile vile kwamba unahesabika wewe upo katika tabia zilizokuwa njema. Na vile vile usio kwamba ni mgumu, kwa maana ukawa ni mkali, ukawa kwamba ni msusuavu, kwamba mtu labda mpaka kwamba kila kitu akuulize wewe tu, vipi, salama salama, vipi, nini, fanya bana umalize kadha. La, bali mtu anatakana kwamba uwe ni mlaini katika upande, yani kwa maana ndugu yako Muislamu anakusalimia, basi mwitikie katika hali iliyokuwa nzuri. Kadhalika akuuliza hali, na wewe muulize hali kwamba na wewe unaendeleaje, uko katika hali gani, uko katika hali, ndiyo unahesabika kwamba upo katika tabia zilizokuwa nzuri. Na hiyo ni mizani ambayo ya kujua kwamba wewe upo katika tabia ambazo zilikuwa nzuri. Kadhalika papatikane suhulatul kalima, yani maneno yako yawe ni mepesi, yasiwe maneno ambayo yalikuwa mabaya, wala siwe maneno ambayo yalikuwa mazito dhidi au mbele ya ndugu yako au mbele ya ndugu zako Waislamu, pamoja na kutengeneza yani baina ya udugu ambao ulikuwepo baina yako wewe na wale ndugu zako. Huko ni katika kutengeneza zile tabia na kuzifanya tabia zako ziwe ni nzuri na kuhesabika mbele za watu kwamba wewe ni mwenye tabia zilizokuwa nzuri. Wa hadhihi hududu al-akhlaqi al-hasana, anasema na hii ndio mipaka ya tabia ambazo zilikuwa njema, wa sifatiha, na sifa zake. Falyazin kullu minna akhlaqahu, basi kila mmoja katika sisi azipime zile tabia zake, bimizaniha, katika mizani yake. Kila mmoja wetu apime tabia zake kwamba mimi je, nina tabia zilizokuwa nzuri? Je, sina tabia ambayo ilikuwa mbaya yenye kuchukiza mbele ya wenzangu, mbele ya mke wangu, mbele ya mume wangu, mbele ya rafiki zangu, mbele ya wanafunzi wenzangu, mbele ya jirani yangu, mbele ya kadha kadha. Basi ikiwa wewe huko katika upande huo, basi jihesabu kwamba wewe una tabia zilizokuwa nzuri. Faman kana sayyi'ul khulqi, basi yule ambaye atakayekuwa yeye ana tabia zilizokuwa mbaya, falyuhassin khulqahu, basi na azifanye vizuri tabia zake, azitengeneze zile tabia zake. Sasa mtu atajijuaje kwamba mimi nina tabia iliyokuwa mbaya?
Utajijuaje wewe? Wewe mwenyewe jiangalie, jipekue kwamba katika yale ambayo unawafanya, katika yale ambayo unaamiliana na ndugu zako Waislamu, lipi kwanza Uislamu jambo hili umelizungumza vibaya? Unajua kwamba hili Uislamu umelizungumza vibaya. Ikiwa jambo hilo limezungumzwa vibaya na Uislamu na limekatazwa jambo hilo, fahamu kwamba jambo hilo ni jambo ambalo kwa baya, jambo hilo ni jambo lilikuwa halifai. Kwa hiyo kuwa nalo jambo hilo linabomoa zile tabia ambazo wewe uliokuwa uko nazo katika tabia zilizokuwa nzuri. Au kwamba kuna miamala ambayo unaamiliana na ndugu yako Muislamu, lakini katika kuamiliana naye yeye anachukia katika muamala huo, na unajua kwamba muamala huu mimi nikiamiliana na mtu yeyote basi anakuwa ni mwenye kuchukia, fahamu kwamba jambo hilo vile vile ni katika tabia zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo mtu akijiona kwamba ana kitu ambacho kilichokuwa mapungufu, kilichokuwa sio kizuri, basi na akitengeneze kitu hicho. Waman kana dha khuluqin hasan, na yule ambaye baada ya kujikagua akajiona kwamba yeye ana tabia zilizokuwa nzuri, falyahmadillaha subhanahu wa ta'ala, na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wayasaluhu thabat, na vile vile amuombe Allah thabati, kwa sababu tabia ni kitu chingine ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo tulivyokwisha kutangulia katika wiki iliyopita, kwamba ni kitu ambacho kinatofautiana kidogo na dini. Manake kwamba amekitenga akakitenga akakiweka mbali pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, pale atakapokujieni yule ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake. Ndio baadhi ya maulama wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenganisha, akafanya dini ni kitu chengine na tabia ni kitu chengine. Inawezekana kwamba mtu akawa na dini lakini tabia zake zikawa mbaya, zikawa mbovu, hazifai. Na huyu kwa pengine mtu ametakharaji Madina, amesoma Madina, amesoma labda Sudani, amesoma wapi, lakini tabia zake zikawa ni mbaya. Baadhi ya maulama akasema la, haina maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametenganisha, isipokuwa kwamba tabia zimebebwa katika dini, lakini kwamba amezitenganisha alipotaja dini na akesha akataja tabia, kuonyesha uzito wake zile tabia, kwamba mtu anatakana tabia ajitahidi, ajihimize, awe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri ya kujipamba na tabia zilizokuwa njema, ajitahidi hichi kitu cha kuwa na tabia njema akimiliki awe nacho, kwa sababu ni kitu ambacho kilichokuwa muhimu, na Mtume amefungamanisha, amekitaja, amewaambia wale watu wa mwanamke wale, atakapokujieni mtu ambaye mnairidhia dini yake na tabia yake, basi muozesheni huyo. Baadaye akasema ikiwa hamkufanya hivyo, kumwozesha mtu ambaye ana dini iliyokuwa nzuri na tabia zake ni nzuri, basi patatokezea uharibifu katika ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabashiri hivyo, na lazima kwamba uharibifu utokezee ikiwa kwamba watu hatozingatia dini na tabia, kuonyesha kwamba jambo la tabia Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihimiza katika kiwango ambacho kilichokuwa kikubwa sana. Sasa jikague, jiangalie, je, mimi kweli na husnul khulqi, na tabia zilizokuwa nzuri? Ikiwa una tabia zilizokuwa nzuri, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa huna tabia iliyokuwa nzuri, kwa wale watu wote unaoamiliana nao, kuanzia ndani ya nyumba ambayo unayokaa na sehemu ambayo unayokaa, na kama mwanafunzi maana yake kwamba sehemu ambayo unakaa na wenzako, je, jikague kwamba mimi nina tabia zilizokuwa nzuri, au kwamba baada ya muda tunaonekana kwamba simu haionekani, mara kanzu ile pale haionekani, mara kile hakionekani, kwamba kuna mtu kaiba, kuna mtu kakificha. Sawa, mtu wa sampuli kama hii tabia zake ni tabia ambazo zilikuwa mbaya, na haifai mtu wa sampuli kama hii kusuhubiana naye, kwa sababu tayari atakupotosha na atazifanya tabia zako ziwe kama tabia zake za wizi, ziwe kama tabia zake za uongo, ziwe kama tabia zake za kufanya haya na yale katika mambo ambayo kwa mabaya yamekatazwa katika sheria ya Uislamu. Kwa leo tufikeni hapo, na majlisi yetu ya pili itakuwa imemalizika hapo. Tukija tutakuja katika majlisi ya tatu biidhnillahi tabaraka wa taala, katika kuelezea somo hili la tabia njema, kwamba mtu anatakana ajipambe nayo. Hii itakuwa ni sehemu ya pili, na sehemu ya tatu itafuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu aalam. Kama kuna mtu anaswali aulize, au kuna sehemu hajafahamu seme.
Haya, amna, fikeni hapo inshallah, tutakuja kuendelea katika darasa itakuja. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.